Pata ibada hii ya neno la Mungu pamoja hapa Shalom Miracle Church Mariakani. Naomba ufungue na mimi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 21 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu, kisha uandae Mwanzo 39 mstari ule wa 12. Na hisi neema ya Bwana imeshuka tayari katika madhabahu yake na nyumba yake hii. Nitasimama imara, imara daima. Nitasimama imara, imara daima.
Nitasimama imara, imara daima. Nitasimama imara, imara daima.
Nitasimama na Yesu imara daima. Nitasimama na Yesu imara daima.
Nitasimama imara, imara daima. Nitasimama imara, imara daima.
Nitasimama na Mwokozi imara daima. Nitasimama na Mwokozi imara daima. Tunaungana pamoja.
Nitasimama imara, imara daima.
Oh, oh.
Nitasimama imara, imara daima.
Nitasimama na Yesu imara daima. Nitasimama na Yesu imara daima.
Nitasimama imara, imara daima.
Hata majaribu ya nje nitasimama imara. Shelelelelelelele.
Nitasimama imara, imara daima.
Shelelelelelele. Nitasimama imara, imara daima. Nitasimama imara, imara daima.
Nitasimama imara, imara daima.
Oh, oh, oh,
Nitasimama imara, imara daima.
oh. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu, na Mwanzo 39 mstari wa 12. Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo nzuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na dhamana yake. Mstari wa tatu, Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Kizungu mstari huo wa tatu unasema, And Naboth said unto Ahab, The Lord forbid it me that I should give the inheritance of my fathers unto thee. Genesis number 39 verse 12. Mwanzo 39 mstari ule wa 12. Oh my God. Oh my Jesus. Kimombo inasema, and she caught him by his garment, saying, Lie with me. And he left his garment in her hand and fled and got him out. Kiswahili inasema ya kwamba huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala na mimi. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Kanisa, tunainua mikono yetu juu ya vichwa vyetu, tunampigia Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Makofi, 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 makofi. Leo hii nataka niongee na kanisa habari zinazosema linda urithi wako. Linda urithi wako. Guard your inheritance. Guard your gift. Guard what the Lord has put in your hands. Guard what you received from the Lord through his servant or his servants when they laid their hands over your life. Linda urithi wako. Linda kile ulicho nacho. Ni sawa ninatumia neno urithi, ni sawa ninatumia neno inheritance. Inheritance ni baraka, ni mali, ni vitu mtoto atarithi kwa wazazi, kwa kuwa alizaliwa na hao wazazi. Ila leo nataka ni expound, nipanue hiyo inheritance. Sitakaa kwa hiyo inheritance peke yake. Inheritance ninayoiongelelea siku hii ya leo itabebana pia na zile baraka zako na kile ambacho kinaitanishwa na jina yako. Awe ni mume wako, awe ni mke wako, iwe ni shamba, iwe ni ngari, iwe ni huduma, iwe ni roho uliyepachikwa na mtumishi fulani wa Mungu, iwe ni neema ya Mungu juu yako. All these things will encompass my word of today, the word inheritance. Ninene na wewe mchana huu wa leo, kama si cha dhamana kwako, utakiando ovyo ovyo. Kama hicho kinachoitanishwa na jina lako si cha dhamana, utakitreat vibaya vibaya, utakuwa na kurukaruka, hautakuwa na consistency ya vile unakiguard, ya vile unakiprotect. Kama kile kinachoitwa kwa jina lako ni cha maana, majirani hawatataka kuelezewa, wao wenyewe wataangalia na waseme, fulani anapenda mke wake, fulani anapenda mume wake.
Kuna mambo utatenda hayaongelelewi na mdomo, ni matendo unatenda, lakini yanazungumza zaidi ya vile mdomo wako ungezungumza. Kuna vile utakaa na mkeo, watu nje watasema fulani hupenda mke wake. Kuna vile utaishi na mumeo, watu watasema kwamba fulani hupenda mume wake, fulani anapenda uzao wake, fulani anapenda biashara yake, fulani anapenda kazi yake, fulani ukitaka kukosana na yeye, ebu gusa kitu fulani chake. They know. Wanajua ile value umeattach na hiyo kitu. Wanajua ule udhamana wewe umeekelea juu ya hicho kitu chako. Kama mkeo ni wa dhamana, hautampiga piga mangumi ovyo ovyo, hautateta na yeye ovyo ovyo. Takukiwa kuna mambo hayako sawa, kuna njia ya kusaidiana na kuongeleshana. Ushers, do your work. Ushers si wa kuketi chini kanisani watoto wakicheza. Linda urithi wako, linda kile ulichopata kutoka kwa Bwana. Watu wa kuokoka, urithi wa kwanza tuliopata kwa Bwana ni wokovu wa mti wa Kalvari. Tutajua kwamba unaheshimu wokovu wako kupitia ile lifestyle unakaa baada ya kuokoka. Kama kweli huo wokovu unauattributia dhamana fulani, kuna maisha hautaishi, kuna vikaa hautakaa, kuna mambo hautafanya na kuna vitu hazitatajwa kwako, kwa maana wokovu wako ni wa dhamana. Hautatajwa kwa masengenyo, kwa maana wokovu wako ni wa dhamana. Hautatajwa kwa watu wa mushene, hautatajwa kwa watu wa kusumbua sumbua, hautatajwa kwa watu wa masengenyo masengenyo, hautatajwa katikati ya washerati, hautatajwa katikati ya mbarasa ya watu wa uovu, hautatajwa kwa makundi ya watu wa ila na ndamu, hautatajwa kwa watu wa mbaya, hautatajwa kwa watu ambao hawapendi kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa maana wokovu wako umeupachika lebo, price tag fulani kuonyesha huu wokovu wangu ni wa dhamana, huu wokovu wangu ni wa dhamana, huu wokovu wangu ni wa dhamana. Oh my Lord, naongea na kanisa mchana huu wa leo. Ni sawa kuombewa na mchungaji wako, ni sawa kutolewa mapepo yakikuingia, ni sawa kuja kuombewa ukiwa kwa shinda, but ni vizuri zaidi pia ianze na wewe. Ni vizuri pia protection ya hiyo kitu, protection ya maisha yako, protection ya afya nzuri katika maisha yako, ni vizuri ianze na wewe. Niliona kuku ambaye ametanga vifaranga wako kama 12, 16, ni wengi. Mwewe alipotaka kuchukua vifaranga, yule kuku na ametoka mahali pa kutangia, pa kuangulia mayai, ana nguvu vile. Nikaona vile anapiga mabawa yake akitetea vifaranga vyake, anatetea vifaranga vyake huku anapiga kitambo mkulima afike. Mama yao vifaranga, kuna kazi alikuwa amefanya ya kutetea urithi wake, ya kutetea vifaranga vyake. Ninakemea kanisa leo, ninakemea waokovu wa siku ya leo. Kazi yote imeachiwa wachungaji. Mambo ya kupanga foleni eti ninaenda kuombewa, hiyo roho ishindwe. Hata katika nchi yetu tunaambiwa security begins with you.
Wale watu wa kutoka Somalia wanaitwa na kina nani? Al-Shababu. Wakifahamia mahali, wananchi wanaanza kusema serikali saidia, serikali saidia. Hayati Kibaki akachoka na hii msemo. Mzee uliyelala endelea kupumzika. Akasema hiyo sitaki kusema ya kuku. Kila kitu serikali saidia, kila kitu serikali saidia. Akasema ulinzi unaanza na wewe. Inaanza na wewe. Kuna waokovu ovyo sana, watu ambao hawajui kila wanabeba. Ukipata mahali upate watu wanaume wanatoa suruali na wewe unafungua nzipu tu. Leo niko na nyinyi na si Mariakani peke yake, ninamtukuza Mungu. This message needs no approval of any mankind. Ninaipeana na ninaipakua ilivyotoka kwa Mungu. Pasa wako kama hayuko karibu, unatoa skati mguu mmoja, ndio kama kuna mtu atatokezea uvae vizuri ukikimbia huko mbele. Shindwa sana hiyo roho yako ya usherati. Washerati walitoka sokoni wakakongamana makanisani. Ni sawa waingia wakiwa hivyo, lakini si wakae washerati tena. Hii wokovu kama iko na dhamana, twastahili tuone udhamana wa wokovu wako kwa kile unachofanya. Tumechoka na kulea mimba kanisani. Watu wanaimba kwa praise and worship, watu wanaimba kwa dancing, wanafinyiana macho huko huko kwa kuruka. Ibada ikiisha, anadanganya mamake naenda kwa shangazi. Hakukuenda kwa shangazi. Ile suruali ulimnunulia njuzi ndiyo inaenda kutolewa kichakani. Vijana wengi wametoboa suruali zao za ndani kama unjui. Hakuna time, wanasema GNZ. Suruali ni mpya lakini ina kashimo kandogo hapo mbele, katapanuliwa masaa ya kazi yake. Leo hii ninawakemea sana. Hiyo sio kanisa Yesu Kristo alifia msalabani. Hiyo sio matarajio ya Yesu akifa msalabani. Mipango walipojua tunakemea mipango ya kando, iliachwa ya kando, sasa ni ya ndani, ndani kwa ndani kanisani. Usherati umeenea sana, mimba zimetolewa nyingi. Kama haikuonekana ni sawa. Leo hii ninawakemea kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Muache kusulubisha Yesu mara ya pili. Kuna wenzetu walitutangulia, walikataa dhambi, walikataa na kile walipata kwa Bwana, hata wakauliwa, hata wakapelekwa korokoroni. Walikuwa na misimamo, walikuwa na misimamo, hawakuwa watu ambao wanaenda na wingu ile inapita. Kanisa limekuwa hafifu sana, kanisa imekuwa imedhoofika sana, kanisa imekuwa hafifu sana. There is no change that the church should have brought in that community. No wonder makanisa yamejaa kila mahali, lakini impact ya kanisa kwa hiyo society, it is very minimal, because even if it is called a church, for sure it is not a church. It beats no logic for a church. Linda urithi wako. Guard your inheritance. Guard your inheritance. Guard your inheritance.
Mwapeleka wachungaji makaburini mapema. Wachungaji ndio retain washirika. Unaomba 24/7. Wachungaji wa siku hizi hawalali. Na ukifunga simu, apige mshirika simu, anatoroka kanisa. Na hili ndio wewe na washirika, inabidi simu inalala hapo kwa kichwa. Niliamshwa na mtu saa 7:38 usiku mmoja, eti anataka niombee mtu wake. Mwenye ananipigia aliacha kuja kanisani. Mwenye naambiwa niombee alitoka kanisani na madharau. Ninawanyorosha mchana wa leo kwa kikoto cha kamba. Hii lazima ikome. Hamtatuua na mapema wachungaji, nikiwa ndani na wenzetu. Wenzetu njooni hapa, hii kitu lazima iseme. Na ni mimi ninasema, yule anataka kuenda aende. Mchana huu wa leo lazima muokoke. Washirika mtaokoka leo. Watu wa Mungu mtaokoka leo. Mwili unaoitwa wa Kristo, Kristo mwenyewe hauiti mwili wake. Watu wamejichanganya. Watu waliachana na wokovu, walianguka. Makanisa ilibaki ni mambarasa tu ya wale watu walikuwa wameokoka. Maombi hayaombwi tena. Morning glory haziko tena. Watu wamebaki maumbo ambayo hayambweki kwa mithili ya Isaya. La ba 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 ba. Kuna waombezi walikuwa saa 9 wako kanisani, huyo mchungaji hata hajafika, na kuna washirika wako kanisani wanaomba. Ilienda wapi? Ilienda wapi hiyo? Watu waliachana na wokovu. Watu waliachana na wokovu. Watu waliachana na wokovu. Tumebaki na nyimbo tu za experience. Mtu akitafuta ile ya kurukaruka sauti na kutetemesha koo, ndio tunaita roho wa Bwana. Hata Yesu akiwa katika enzi ya Bwana anaangalia na anasikia uchungu. Watu hawana imani. Tumebaki tu kuombea, kuombea, kuombea. Na kwa maana mmesumbua sana, watu wakaandaa hizo manji, watu wakaandaa hizo chumvi, watu wakaandaa hizo mafuta ya samaki na ile ingine. Ubebeshwe kwenda huko ukajipange na mafuta zako. Kwa nini kanisa tunamrudisha Yesu msalabani mara ya pili? Why are we crucifying Jesus? Uongo kwa wapendwa si kitu tena. Watu wanadanganya hata madhabahuni. Watu wanachinja ibada. Watu si waaminifu tena. Na ukiendelea kuitisha sadaka na hizo fungu la 10, anahama kanisa. Wachungaji wamebaki na ibada za kupembeleza watu, utabarikiwa, utabarikiwa, utabarikiwa. Kabla hujabarikiwa, Mungu huwa anaangalia anambariki nani. Mungu ambariki kila mtu. Wambarikiwa ufanye nini? Najua ulikunja na ma prayer item mrundo, prayer items 20. Ole wako leo hautanifungia foleni. Uamini Mungu ninapoendelea kuhubiri na kukemea hiyo roho yako. Umenibebesha mizigo siku nyingi na kukemea hiyo roho yako. Nimeokoka vile umeokoka. Fanya na imani. Mwambie mtu fanya imani. Fanya imani, kwani hii imani hii yako haizai. Hata wazazi wameingiwa na uoga, wanatiana moyo kwa kusema kizazi hiki tunalea, ni Mungu tu atasaidia. Ukikaakaa miezi mitatu, mchungaji, Jaribu uitishe hautako hiyo kanisa unahubiri, utaona hata wazee wa kanisa wakisimama kuokoka. Anaokoka alifanya nini? Naongea na watu wa Mungu, Shalom Miracle Church Mariakani, na ninaongea na sehemu zote, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini ya mwili wa Kristo, mahali utakutana na huu ujumbe. Guard your inheritance. Kitu inaanzia hapo. Linda urithi wako, linda urithi wako. It begins with you. It begins with you. Inaanza na wewe. Biblia ziliacha kusomwa, mali iliwekwa Jumapili jioni, atachukua mtu Jumapili hiyo ingine asubuhi, hata inafumbi. Mali tumesoma kuna mtu anaitwa Nabothi, amerithi shamba fulani kwa wazazi ama baba zake waliotangulia. Miaka imeenda, siku moja mfalme anaitwa Ahabu anakuja anamwambia Nabothi, let's strike a deal. Hii shamba yako ya mizabibu iko karibu na ufalme wangu na palace yangu. Naomba hivi nikubadilishie, unipe hii shamba lako ningeuze iwe ya mboga, alafu mimi nitakupatia shamba ingine la mizabibu. Au sivyo, hiyo haikukupendeza, nikupatie kima kinzuri cha pesa, unipatie hii shamba. Nabothi naona anafikiria mwanzo, ni kama anauliza ndani yake hapo, as your hand divorced your neck, kichwa chako kimetengana na shingo ama ni nini? Yani, are you using this? Alafu anajibu tu kwa heshima, anasema mfalme uishi milele, lakini jambo hili liwe mbali sana na mimi. Bwana anikatase na iweke jambo hili mbali na mimi. Itakuwaje mimi nikuuzie shamba la urithi niliyoachiwa na baba zangu? Hiyo jambo iwe mbali sana na mimi. Hiyo jambo iwe mbali sana na mimi. Baba yake Nabothi hayuko, babu yake Nabothi hayuko, hakuna wazee hao walikwisha kulala, lakini anaheshimu maneno aliyoambiwa kwamba shamba la urithi lisiuzwe. Angekuwa ni watu wa siku hizi wa Hustler Nation, angesema Mungu amekunja mwenyewe. Mungu amekunja mwenyewe. Si baba alikufa, si babu amekufa. Hata kama walisema nisiliuze, Mungu ametumana mwenyewe, amekunja mwenyewe, hakutumana. Akaweka kima kinzuri, akaambia mfalme, maana mfalme anajulikana anaso, lete milioni 20 hapo, lete milioni 100 hapo. Kaburi ya babake Nabothi haikuwa hapo. Mali wanaongea na Ahabu, ndio useme kwamba aliona hiyo kaburi akakumbuka yale maneno. Hapana, wako tu mahali wao wawili. Aliheshimu watu waliolala, aliheshimu watu waliolala, sauti zao anasifikiria, lakini akawaheshimu. Pasa wako anakuambia usisherati, hiyo Jumapili unalalwa. Pasa wako anasema jameni wasichana fungeni zipu. Unasema mnaona pasa hapa, unavaa ile skati ambao ni vifungo kutoka hapa.
Kwa kitovu mpaka chini ya magoti. Ukienda sokoni, umetumwa sokoni cabbage. Hiyo cabbage kitambo irudi nyumbani imefanyiwa unajisi. Unavaa ile skati ya vifungo ya kuenda haraka haraka. Wanjua hii trosa kitambo uteremushe, sijui ufanye nini na mbaika ndani ya haribu time. Mshawahi ona hizo skati ziko na kifungo? Sisemi ni mbaya. Kuna yule mtu ninaongelesha. Pa, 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 pa. Ikianza kufunguka miguu ishaenda kuendwa haraka haraka. Hao ndio watu tuko nao wa praise and worship. Hao ndio watu wa kucheza road show na zile zingine. Kama umeokoka, wokovu wako uanze kuutetea wewe mwenyewe. Uanze kuutetea wewe mwenyewe. Mimi kutoka niwe pasa sijawahi ripotiwa na msichana yeyote. Basi kuna kijana ananisumbua hapa, na huwa mnaulizwa, hamjawahi ripoti kwangu. Hiyo ndio congregation tunaongoza. Nafikiri sijui, na I know. Masimu zenu wale wana simu hapa, tuseme tu weka password na ulete huku. Hakuna mtu atakubali kuweka password. Simu imejengwa simu ingine huko ndani. Mtu ana simu moja lakini ziko tatu ndani. Ya fono, ya huku, na zote zina password huko ndani. Wacha kuangalia kule, mimi ndiye nahubiri. Acha nikunyoshee watoto wako, sikusumbue wakiwa wakubwa. Shindwa sana hiyo roho yako. Tuko mwaka wa 4, kuna vile hatutatembea na wewe. Shindwa hiyo roho yako. Hii pasa asinjue, hii mama kanisa asinjue. Na yule Njasinda siku hizi anajipendekeza sana kwa mpasa. Kwa hivyo hata yeye asinjue, maana akinjua lile litasema tu. Imekuwa sasa hata mshirika akionekana ni kama ako karibu karibu na pasa, anakuwa ndui kwa washirika wale wengine. Yule mchunge yule atawasema. Ni nini hiyo huwa hamtaki isemwe kwangu? Ni nini hiyo huwa hamtaki isemwe kwa mama kanisa? Ni nini hiyo huwa hamtaki tunjue? Ni dhambi, si kitu nzuri. Anza kujichunja hapo. Already unajielewa uko upande gani. Nabothi akasema, I refuse, I will not sell you my shamba, the shamba of inheritance. Hii tulipewa na Mungu. Wokovu huu unafuliwa, unawekwa chini ya mti. Mtu anakimbia kimbia, anaenda kwa huu mti mwingine, anafanya kile anafanya. Shinda yako ni kimbelembele yako. Mimi nimesema mtu anafanya nini, ushani hukumu tayari. Unafanya kile unafanya, alafu ukirudi njiani kule uliacha wokovu, unachukulia huko. Twastahili tuwe tuko mbali, matatizo mengi tuko nayo, wokovu uliondoka, hauko. Twanjiita waokovu na si waokovu. Ndiyo matatizo mengi yametulemea, ndiyo maana tuko vile tulivyo. Turudi katika makutanio ya njia, turudie Mungu, turudie Mungu, kwa maana tuliachana na Mungu, tuliachana na Mungu, tuliachana na Mungu. Ukifanya na inja njulikana, hiyo siku ingine unaongoza ibada. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba. Mnasema huyo dada ana neema. Zile tunaita neema leo, oh, si neema, si neema. Ile tunaita neema leo si neema. Wako wapi wale wadada walikuwa hata kusalamiana na wanaume, anakupatia incha ya vindole vyake? Wako wapi wale watu ambao alikuwa hawezi akachelewa usiku nje? Wewe ni dada, ni msichana, Wako wapi wale watu waliokoka na wakamaanisha kuokoka? Wako wapi wale watu walikuwa kwa ibada wanasikilizana? Mbona hakuomba na lugha huyu dada fulani aitwa kwa kikao leo, mbona hakuomba na lugha? Lugha zimeenda wapi? Tulipigwa makofi, tulitandikwa makofi kwa sababu ya kuwa hatujasikika tukiongea na lugha. Huyo mchungaji aliuliza, what is not happening? Kijana, ulifanya nini? Wako wapi watu wa aina hiyo? Nao ndio tunagonjea eti tukashiriki mbingu na wao, eti hao ndio tunangonjea akina Nabothi, akina Yusufu. Mtu anaambiwa na mke wa mfalme, njoo unilale, lala na mimi, lala na mimi, lala na mimi. Wangekuwa ni wanaume na wandugu wa siku hizi, anaangalia pasa hayuko karibu, mzee wa kanisa hayuko karibu, anaangalia hana kazi, anaona sinilale na huyu mama, wanaitwa nini? Sinilale na huyu shungamami, anipatie pesa, kesho niwe mdosi, maisha yache kunilemea. Lakini Yusufu ukisoma Kutoka mlango wa 7, huyu mama alianza kumtamani Yusufu hapo, na yeye hakuficha, alimwambia kijana. Mstari wa 8 bado anampembeleza, mstari wa 9 bado anampembeleza. Mama huyu alipembeleza Yusufu. Yusufu, tafadhali, nimenoki na wewe. Lugha ya kisao ya mtaani ya leo, nimenoki na wewe, eti kunoki, nimemblow na wewe, kijana nilale. Kijana ni mgeni katika nchi hiyo, baba yake Yakobo wako mbali sana, ndugu zake wako mbali sana. Oh my Lord, oh my Lord. Lakini akasema kwamba sitamkosea Mungu, sitamkosea Mungu. Akakataa, akakataa. Lile limama lilikuwa limemaanisha, likajirusha, likakamata kakijana, kakatoa shati na kakakimbia. Wako wapi waokovu wa siku ya leo ambao wanaweza kuwa na kiwango kama kile cha Ayubu? Tumemsumbua huyo Mungu, niombee. Waombewa kwa nani? Mna uhusiano gani na huyo unasema uombewe kwake? Na ikikosa kutendeka, responsibility yote ya failure of that thing happening inalaumiwa pasa. Leo hii tuelezane ukweli, tuliacha wokovu, tuliachana na wokovu, twaishi tu na kupembelezana na kuenda, maana tumejipata tuko Shalom Mariakani. Madhambi zetu tunapata, tunaenda nazo huko, tunakaa nazo huko. Leo hii ninaongelesha watu wa Mungu, linda urithi wako. Watoto mnaorudi shule, nimekuwa na kipindi na nyinyi jioni ya leo na mchana huu wa leo, sitakupembeleza. Enda ukafanye kile unataka kufanya, maana uko mbali na mimi. Nishakuambia ule ukweli, message nimedeliver. Ukitaka kundelete, delete wewe. Nakataa kuanza huduma kuchelewa, na nianze kutembea na watu ambao hawana haja na huo wokovu. Kama utakaa chini ya ukufunzi wangu, lazima dada umbadilike, lazima ndugu umbadilike, lazima kijana umbadilike, lazima mtoto umbadilike. Leo hii kuna urithi ambao ndio kitu ya dhamana kabisa kwa kila mtu, lakini inapigishwa mawe, inapigishwa matope. Naboth steadfast refusal. Akasema, I will pay the cost of me retaining my shamba. Watu ni wengi ambao wanaenda kuona wachungaji wao. Bwana anaenda, anaenda kwa nini? Kama Bwana ni wako, kataa na bwanako. Steadfast refusal. Useme sitaachia bwanangu malaya, sitaachia bwanangu wanawake wengine.
Huyu ni wangu na ni wa kwangu. Nimekufunza maombi, kwani hiyo maombi hayafanyi kazi? Jumatatu mpaka Jumamosi ni mtu mwingine wewe. Ukija Jumapili ndio huo unabadilika. Waokokanga Jumapili asubuhi. I rebuke you under the power and the anointing of God. Turudi katika makutanio ya njia. Turudi katika makutanio ya njia. Tukitembea na Bwana, tukitembea na huo wokovu wa Kalvari, ibada tunaunganika. Tukianza kumwabudu Bwana, magonjwa yanaanza kukimbia yenyewe. Tukianza kumwabudu Bwana, wale ambao walikuahidi pesa ndio wanakumbushwa. Ulimdanganya mtumishi wa Mungu kwa nini? Ukifungua simu baada ya ibada, umepigiwa sijui mara ngapi, wakachoka kukupigia wakatuma hizo pesa. That is how our God works. Na anafanyia watoto wake. Lakini wale ambao wana jina la kuitwa watoto wake, sio watoto wake. Eti watoto. Tumekuwa wakora mbele za Bwana. Tumekuwa waporanji. Sadaka amtoi katika mwili wa Kristo. Niko Mariakani lakini naongea na watu katika mwili wa Kristo. Mchungaji wenyu amekonda mpaka shingo ni mrefu kama ya twiga. Mumemtesa huyo mtu wa Mungu. Fungu la 10 hamtoi. Budget mwisho wa mwezi ya mchungaji hamfanyi. Sadaka mwatoa 10 10 na 20. Alipoanza kuitwa pasa hata alikuwa na kilo 70, saa hii ako na kilo 35. Mwamtesa huyo mtu wa Mungu na lishi kubwa kubwa za mahitaji ya waombee. Mumemtesa mtu wa Mungu. Mumemsumbua huyo mtu wa Mungu. Amefungiwa nyumba, watoto hawaendi shule, na wakienda hawamalizi 1 week, afukuziwa watoto. Leo kimeumana noma sana hapa Shalom Miracle Church Mariakani. Tutarudi katika makutanio ya njia. Tutarudi si kuitwa waokovu, tutarudi kuishi waokovu. Tutarudi kuishi waokovu. Ibada zinaendelea na watu wana tweet. Ibada zinaendelea na watu wana chat. Ibada zinaendelea na watu wanaandikiana message. Ushindwe sana hiyo roho yako. Ushindwe sana hiyo roho yako. Ushindwe sana roho yako wewe. Ushindwe sana hiyo roho mbovu. Nataka kuombewa. Kabla hujakuja kwangu ni kuombee. Mwanzo fanya ushirika na Mungu wangu. Na kuombea kwa nani? Na kwa nini? Ufanye nini? Waombewa ufanye nini? Wewe ni nani katika ufalme wa huyo Mungu unaenda uombewe? Vitu vya kwa Mungu havipeanwi hivi hivi. Yusufu akakataa akasema, hiyo trosa yangu haifungui zipu. Hiyo suruali yangu haitoki hapo. Mwanzo unafunga belt vizuri sana na unakaa ukiconfirm confirm kama zipu iko on. Shindwa sana hiyo roho yako. Very loose fella. Shindwa sana hiyo roho yako. Waokovu ambao waliachana na wokovu. Nikikuita siku ingine katikati ya watu, we ni mhuduma, umekunja umekaa huko, takupiga makofi, nipeleke polisi. Wasikia wewe? Niko na kesi na wewe. Baada ya ibada hii tufanye Kesi na huyo. Mimi si pasa watu wa aina hiyo. Mtu anji kanisani mwezi mzima akitokezea, pasa niombe. Pasa wa nani? Mwanzo mimi ni pasa wako. I am your pastor. Uliza mtu ulienda wapi siku ya Friday? Ulienda wapi siku ya Wednesday? Pasa alikuwa hapa. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Tumeanguka, tusaidie, ni wewe, usituache Baba.
wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
You are back in it again. Mnashinda sana. Turudi katika makutanio ya njia. Tumwambie Bwana tulikosea. Tumwambie Bwana tulikosea. Tulikosea Bwana. Tulikosea Bwana. Ulitupa wokovu tukauchezea. Tumeupigisha, tumetoa mimba, tumesherati, tumedanganya, tumeongea watu mambo mabaya, tumewekelea watu mambo ambayo yako. Hatukuenda, hatukutunza ile urithi uliotupatia. Hatukutunza urithi uliotupatia. Wacha nikuambie, huyo pasa mbingu si yake, na huyo pasa wako si ndugu ya Mungu. Akundanganye sana, mbarikiwa, mbarikiwa. Hii kubarikiwa iko na gharama yake. Not just blessing. Blessing, you will be blessed as you go out and as you come back. Baraka ziko na gharama yake ya kulipia. Utanunua gari. Nunua gari. Tusindanganyane, tusindanganyane. Gari ununuliwa na miela kama uko kwa nchi ya Kenya, KSHS, short form ya Kenya shillings, ndio utaenda kununua gari nayo. Tuache kundanganyana. Na kama uko hapa kama mshirika wangu na hiyo ndio ulikuwa unafuata, Jumapili usinje. Hapa sihubiri injili ya aina hiyo, ni watu mwanzo wamfae huyo Mungu. Akisha kuona hiki chombo kinafaa kwa kazi yangu, vitu zingine zote atakuongezea. Tutafute ufalme wa Mungu kwanza, na vitu zingine zote tutaongezewa, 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 tutaongezewa. Wasichana mumehujumu haki za wavulana. Wewe unatangatanga, unatangatanga, alafu ikifikia kutaka kuolewa, hapo sasa ndio unakuwa mtu mzuri. Asha, sisemi we ni Asha, nakuwa Asha. Alafu yale manjina ya kutundanganya tunaitwa siku hizi wachungaji. Kama wataka kuitwa, endelea kuitwa Daddy. Daddy. Mimi niite tu Pastor Shadrack. Hiyo ndio jina yangu, Pastor. Hata ndugu Shadrack niite. Mimi Daddy ni Joy na Victor, watoto niliozaa. Hao wengine ni washirika. Uniite ainikati mahali Daddy, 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 Daddy. Daddy. I wish nilikuwa na ile microphone ya shi. Daddy. Watu wananawa bila maji mikono. Daddy, wengine hata ni wamama. Ukifika kwako uko mkali kama pilipili kwa mumeo. Lakini kwangu pasa hata mangoti nitapigiwa. Watasquad hivi. Hata najua ni vile ninahubiri hii injili, baada ya ibada ungekuja kusquad pia. Tushawajua. Toka huko rudi kwa wokovu. Watu wameongopa pasa wao zaidi ya vile wanaongopa Mungu. We una shinda na Mungu, unakuanga na shinda tu pasa asinjue. Bora tu pasa hakunjua.
Wewe uko radhi utandike dhambi vile unataka. Mi sina mbingu. Hata mimi baada ya kuhubiri tasimama pia kwa mstari, mambo yangu yawekwe wazi. Tena nafikiri mapasa watawekewa zile skrini kubwa, yale maskrini kubwa, maana hukumu utaanza madhabahuni ukienda kule kanisani. Mimi ninaomba Mungu nikiwekewa hilo skrini likubwa kama hii kanisa, majameni washirika wanione, waone pasa wao ameingia kanisa, ameingia mbinguni. Jameni, aibu kubwa. Pasa wewe, aibu kubwa, umewekewa lile skrini likubwa. Watu wanaitana, wanatafutana, wale washirika wako wapi? Tuone pasa wetu. Washirika wanabaki kubeba mikono. Mapasa wengi tutahukumiwa na washirika kabla mbingu haijatuhukumu. Huko hotelini huo unapelekwa na kununuliwa chai, itawekwa pasa, itawekwa kwa TV, itawekwa kwa TV kubwa, itawekwa kwa TV kubwa. Ile siku ulienda ukachinjiwa kuku, alafu ulichelewa huko ukaharibu ushuhuda, itawekwa, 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 itawekwa. Si unaona hata ninaongea kuhusu wachungaji pia. Mimi ni mchungaji, mtu asiniletee, naongea kuhusu nyinyi. Mimi. Wewe Pastor Shadrack uokoke, kama hujaokoka, kama umeanguka uokoke. Si unaona mimi najihubiria. Na wewe ujihubirie, wachana na hiyo mambo unafanya. Okay. Yale majaribu ambayo hauwezi ukashinda ili kesho iwe testimony, hiyo kitu itakaa ikikusumbua. Kama ni kukula peki, kama ni kukula ile ingine kubwa mbagi. Kuna ndugu aliniambia, pasa, mimi sisumbui hekalu la Mungu. Anavuta mbangi na ameokoka, na anasema siku moja nimpatie ubiri, lakini anakula nini? Bangi. Na ukimpatia, hata mkiongea na yeye ni mhubiri kweli, lakini tulikosania tu kwamba hataki kuacha bangi. Kamwambia baba, brother, tufanye hivi, mimi sina msaada kwako tena, tafuta kanisa ingine. Ni hapa hapa Shalom Mariakani. Mwingine akaniambia, hii injili yako ya mipango ya kando, nataka leo niambie ule ukweli. Tuangana leo, it was on a Saturday. Kesho ni siku ya kanisa. Hakuna pasa angetaka kupoteza mshirika. Jumamosi jioni. Pia nataka tuko sisi wawili, nieleze kinagaubaga. Hii huo unasema mipango ya kando ni dhambi, nieleze ule ukweli. Nikamwambia ni kweli, iko tu namna hiyo na sibadilishi. Akaniuliza mara ya tatu, ya pili, akaniambia sasa hii ni ya tatu, na unjue uko karibu sana kuangana na mshirika, tena mshirika mzuri, na alikuwa ni mshirika mzuri kweli. Nikamwambia ni hivyo, mipango ya kando hairuhusiwi. Kamuuliza, wewe uwe umeolewa, unjue bwanako anaenda na mtu mwingine, wewe utasikiaje? Ni mbaya. Amusha huyo mtu amelala, maana mapepo ya kikwao ndio inafanya alale asisaidike. Kaniuliza mara ya tatu, kasema, look at my face. I also looked. I still looked, not at her face only, but at the center dot of her face. Ambia iko namna hiyo, hiyo ni dhambi, uachane naye. Na hata ukikaa na mimi nitakaa nikikudai kuachana na hiyo dhambi. Kasema bye bye. Mpaka leo ninahubiri.
I am happy, kwa maana nilipeana ushauri wa sawa, mtu akaukataa. Na washauri siku ya leo, na ninaongea na watumishi wa Mungu hapa. Hakuna mbingu ingine tunaenda, ni ile ile iliyomfanya Yesu Kristo kufa msalabani. Wewe na pasa wako muendelee kujidanganya sana eti mko na Mungu. Mungu atakunja tu, maana lazima anjiheshimishe katikati ya watu. Ikiinuliwa ni ibada, Mungu atakunja tu, maana ni Mungu. Wako wapi watu ambao watamuishia Mungu kwa unyenyekevu? Wako wapi watu ambao watampenda Mungu? Guard your inheritance. Linda urithi wako. Gonga mtu mambenga, mwambie linda urithi wako. Linda urithi wako. Linda urithi wako. Hata nikikuitia huyo Mungu awe anakunja haraka, maana mna mahusiano mazuri na yeye, maana una uhusiano wa sawa na yeye. Katika jina la Yesu Kristo. Yusufu akamwambia yule mama bibi ya mfalme kwamba mimi siwezi nikamkosea Mungu, mimi siwezi nikafanya hivyo, nikosane na Mungu. I am not ready. I am not ready to divorce my relationship with God. Nitaishi na nitaishi kwa ukali wa utakatifu. Tawaambia dhambi ni dhambi, nitawashauri. Ukichangua kukaa na mimi, utakaa na mimi. Ukinijua mimi ni pasa wa aina gani. Tokeni kwa vileo, tokeni kwa mawines, tokeni kwa kunywa mivinyo inaolewesha, tokeni huko, tokeni huko kwa toast. Unanunua ile ambayo inaitwa sijui olive water, unachanganya na ile unasema alcohol content iko chini. Tokeni kwa hizo vitu, mnajichafua nyinyi wenyewe, mnajichafua nyinyi wenyewe. Tokeni huko, tokeni huko, tokeni huko, tokeni huko, tokeni kwa baraza za watu waovu, tokeni huko. Tukimfaa Mungu, tukimpendeza Mungu, mambo yetu yatanyoka, mambo yetu yatakuwa sawa, mambo mengine yako kombo kombo, kwa maana ni hasira ya Mungu. Anasema hata nikimsaidia ya nini? Nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana,
Nisaidie Bwana, nisaidie,
nisaidie Bwana
nisaidie,
Baba,
nisaidie Bwana, nisaidie.
Baba tembea nami Bwana.
Tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami.
Steadfast refusal. Nabothi akakataa kuuza shamba ya urithi wa wazazi wake. Leo hii nataka niweke hasira kwa moyo wa mtu kwamba uende ukisema kwamba yatosha kuanzia leo. Ninakataa, sitachezea wokovu wangu. Ninakataa, sitachezea wokovu wangu. Steadfast refusal. Steadfast refusal. Useme over my dead body, this shall it happen over my dead body. Nabothi akasema, mfalme, jambo hili liwe mbali na mimi, jambo hili liwe mbali na mimi. Kwa maneno mengine, ninakataa Nabothi, havitatendeka hivyo. Ni kwa maneno mengine, fanya vile unataka kufanya Ahabu, Mimi sitakuuzia shamba. This guy stood his ground. Akasema hata kama ni gharama ya aina gani nitalipa, lakini sitauza urithi wangu. Mbona hii wokovu wa Yesu Kristo ndio umebaki tu watu wanauchezea? Kwani huu wokovu jameni wapendwa si wa maana? Kwani huu wokovu wapendwa sio wa maana? Ninahimiza kanisa na mwili wa Kristo, jambo hili linaloitwa wokovu limegharimu Yesu kufa msalabani. It is not coming by joke. It's not coming by joke. Mtu alipeana uhai wake msalabani. Why are we joking? Kwa nini tunacheza? Kwa nini tunacheza? Hii leo ninashauri kanisa tusimame tena na tukaanze kutetea alichotupatia Mungu. Oh my Lord, oh my God. Wengine tulipookoka tulikataliwa kule tulikozaliwa kwa sababu ya wokovu. Mbona tunasahau? Mbona tunasahau? Mbona tunasahau? Wengine wetu leo hata ile reconciliation is not complete. Tangia ulipookoka ulikataliwa na watu wa kwako. Why are we forgetting so soon? Mbona tunasahau haraka namna hiyo? Ilifikia namna gani kwamba wokovu ufanyiwe vile tunafanya, wokovu waishi yale maisha ambayo tunaishi? Oh my Lord, oh my God, oh my Savior. Shauri kanisa lako hili, nimenena na wao. Shauri wa baba, shauri wa mama, shauri vijana, shauri watoto. Ni watu wako hawa, ni watu wako hawa, ni watu wako hawa. Je, kweli hii ni ile kanisa ambaye Yesu Kristo alisema, the gates of hell shall not prevail against the church. I shall build my church upon the rock. I shall build my church upon the rock, and the gates of hell shall not prevail. Kweli hii ni ile kanisa iliongelelewa mambo mazito, mambo ya affirmation ya aina hiyo. Hii ndiyo ile kanisa ambayo Yesu Kristo alikuwa anaongelelea. Je, hii ndiyo kanisa ambalo Yesu Kristo aliongelelea eti kwamba ataijenga juu ya mwamba na ufakuwa na kanisa? Je, hii ni ile kanisa? Je, ni ile kanisa? Where is the power of God? Where is the power of the God of the church? Where is it? Why is it not manifested in the church? Why is it not going manifested in the church? Why is it not being manifested in the church? Bwana nisaidie. Funga macho yako, mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana nisaidie. Nimejielewa, nimeelewa leo. Nimekuwa mtu ambaye, sikulinda wokovu, sikulinda wokovu, sikulinda wokovu. Wengine wamepewa pesa, mtu alale na mke wako. Wengine wamepewa pesa, mtu alale na mume wako, na mkakubali. Kanisa limefika kiwango cha kuchanganyikiwa, na hao ni watu wako kanisani. Nasty things are happening at the shelter of where ought to be the beacon of hope. It has turned out to be again and den of thieves. Biashara ambazo hazikustahili kuwa kanisani ndizo zinazoendelea kanisani. Leo ninakemea hiyo roho ya dhambi. Leo ninakemea hiyo roho ya ukawaida katika maisha ya mtu mwokovu. Mahali kama si hapa kanisani, nina mtu ninapata na ninamsaidia. Tuondoke kwa ukawaida, tuondoke kwa ukawaida, turudi kwa makutanio ya njia, turudi katika makutanio ya njia, turudi kwa makutanio ya njia. Shalababababababababa. Shilelelelelele. Shilelelelelele. Shalabababababa. Shilelelelelele. Kalababababa. Shalababababa. Shilelelelelele. Oh my Father, oh my Lord, Viwango viliteremuka vya wokovu. Viwango vya wokovu viko too low. The fire that once burned furiously is no longer burning. Is no longer burning. Makalababababa. People would throng themselves in the church of God. Early hours of the morning, early hours of the morning, there were intercessors. There were intercessors. Kulikuweko na waangalizi wa mji. Kulikuweko na umbo wa kumbweka katika ulimwengu wa rohoni. Leo hii, leo hii, leo hii hawajui hata hatari ikitokea, hakuna mtu aliota, hakuna mtu alipata maono, maana wote wamekuwa umbwa wasiombweka. Oh my Lord, kanisa limekosa mwelekeo, kanisa limerudi nyuma, kanisa limejichanganya. Mashindano ndiyo yamebaki katika makanisa na katika mwili wa Kristo. Kama tutashindana kususha Mungu zaidi ni sawa, lakini hii ingine ninaikemea leo katika jina la Yesu. Mimi ni mchungaji mdogo wa miaka 3, lakini leo Bwana amenisimamisha niweke maneno haya katika anga, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Alikuweko Yusufu, alilinda urithi wake, alikataa dhambi. Alikuweko Nabothi, alikataa kuuza shamba ambaye ni urithi wa wazazi wake. Kanisa, mbona tunauza urithi? Kanisa, mbona tunauza urithi? Kanisa, mbona tunauza urithi? Huu kawaida ulitoka wapi? Huu kawaida ulitoka wapi? Kanisa, mbona tumeuza urithi? Wapendwa, mbona tunauza urithi? Wapendwa, mbona tunauza urithi? Wapendwa, mbona tunauza urithi? Watu walilala usiku usingeisha kama hajaamuka akaomba hata kama ni dakika 5. Leo hii watu wanalala mpaka wanaamushwa na jua. Hawapo tena watu wa kuomba. Hawapo tena watu wa kuomba. Hawapo tena watu wa kuomba. Oh my Lord, kule nilikokuwa mshirika kwa baba yangu, masaa ya saa 10 niko kanisani, sikuwa pasa. Masaa ya saa 11, masaa ya saa 10:30, tulishindana ni nani atakayefika wa kwanza. Na tukifika tunaanza kuomba, tukifika tunaanza kuombea ibada, tunaanza kumwombea yule mtu wa Mungu. Hii ilienda wapi? Hii ilienda wapi? Hii ilienda wapi? Wapendwa, kama kweli utukufu wa kanisa hii utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kanisa la kwanza, twaelekea wapi? Twaelekea wapi? Ibada za kwanza hazina watu. Ibada za kwanza hazina watu. Ibada za kwanza hazina watu. First services katika makanisa zimekufa. Watu wamekuwa waangwana. Alipopata ako kambiashara akatoa kitambi, anaanza tena na hiyo ibada, anaanza tena na hiyo ibada, na imekaa ni kama nothing is happening. It is not taking the attention of anybody. Kalabababababa. Shilididididididi. Shilididididididi. Shalabababababa. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Nani atakayesimama kama Nabothi aseme la, aseme hapana, nitatunza wokovu? Even if the majority are gunning one another, are holding a meeting together, are in agreement together, sitaenda na wao, nitasimama na ule ukweli, nitasimama na ule ukweli, nitasimama na ule ukweli. Malabaganda libusa makayandangandolobo mesakayatalagari. Mwaka wa 4 katika huduma, nataka nikuone. I vow to preach that which is from you. I vow to preach that which is from you, Lord. Mimi sitaongopa. Ukinipa hiyo neno nitawapelekea. Ukinipa hiyo neno nitawapelekea. Oh my Lord.
Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu uliyeniita, Mungu uliyeniita kwa kazi yako hii, Mungu uliyeniita niwe mtumishi wako katika madhabahu haya, ninakuomba ukanisaidie, ninakuomba ukanisaidie, ninakuomba ukanisaidie, ninakuomba ukanisaidie, ninakuomba ukanisaidie. Mungeni akiingia katika hiyo kanisa, mtu akinja ni mungeni. Intercessors walikuwa wanajua kuna mtu ataingia ana rinda ya blue, ako hivi na hivi na hivi. Watu waliinua kiwango, watu waliinua kiwango, watu waliinua kiwango, naye Bwana akakubali kuwatumia. Leo hii hayo mambo yaliisha, leo hiyo mambo yako na yako na kama yako yalipungua. And it is not taking the attention of anybody. It is not catching the attention of anybody. It is not concerning anybody. Oh my Lord, naongea na kanisa leo, naongea na kanisa leo. Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Mulianza kwa roho, mbona mwataka kumalizia kwa mwili? Mulianza kwa roho, mbona mnataka kumalizia kwa mwili? Mulianza kwa roho, mbona mnataka kumalizia kwa mwili? Yuko wapi yule Mungu? Yuko wapi yule Mungu? Yuko wapi yule Mungu? Yule Mungu aliyeongea na watu. Mbona watu hawaongeleshwi na Mungu tena? Na wakisema wameongeleshwa, wameongeleshwa si Mungu, ni maroho ya kwao yameongea, ni unabii wa uongo umewaongelesha. Watu wamekuwa Pentecostal witches. Ile roho ya kweli ya Mungu ilipotea, ilipotea. God is saying, come back to me, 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 come back to me. Watu wamefungwa na matenda, watu wakafungwa na pesa, watu wakafungwa na mali zisizo halali. Watu bora pesa iko mfukoni, bora pesa iko mfukoni, twende nalo. Watu wamechafua kiroho chao, watu wamechafua mavazi kitani safi. Kile kilikuwa kilistahili kiwa kitani safi, si kitani safi tena. Watu wamechafua mavazi ya wokovu, watu wamechafua mavazi ya wokovu, watu wameenda njia zisizo. Aishivyo Bwana Mungu wa majeshi, mchana huu wa leo atusaidie. Matusi yale yanatoka kwa watu wa kuokoka, na anajifariji anasema sikuokoka niwe mjinga. Baada ya kutusi na kufukuru, anajitetea kwa kusema hatukuokoka tuwe wajinga. Anadanganya na anasema hiyo ni wisdom. Hata Abrahamu alisema yule si bibi yake. Watu wanatumia Biblia vile wanavyotaka. Watu wanafanya dhambi na wanajikinga na mistari, maana iko kwa Biblia. Wapendwa, tukumbuke kuna siku ya kusimama mbele ya kiti cha enzi na kutoa hesabu ya vile mtu alivyoishi na kila mtu vile alivyotenda. Iko siku hiyo, iko siku ya kutoa hesabu. Ikijapotokea utakuwa mgeni wa nani? Ijapotokea utakuwa mgeni wa nani? Waimbaji wamezaa wakiwa kwa madhabahu. Waimbaji wamebeba mimba wakiwa kwa madhabahu, hawajaolewa, wametiwa mimba hapo hapo. Wachungaji nasi tunasema heri huyu anatiwa mimba akiwa kanisani, hakutoroka, nitamsaidia hivyo hivyo akiwa ndani ya kanisa. Rotten rank, rotten rank, rotten rank, rotten rank.
Watu wanaenda kwa wanganga na wako kanisani. Watu wanaenda kwa wachawi na wako kanisani. Sumbawanga Tanzania ingeanza kutoa ushuhuda, ingesema waokovu ni wengi katikati ya wale tunapata kama wateja. Bwana utusaidie leo. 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 Mimi sitawaficha Mariakani, nitawaambia ule ukweli, nitawaambia ule ukweli, nitawaambia ule ukweli, nitawaambia baada ya kukula hizi makuku tunakula, baada ya kuwa na hiyo figure 8, kuna siku utaondoka dunia hii, mwili itarudi mavumbini, maana ni mavumbi. Hiyo roho itaenda kwa nani? Hiyo roho itaenda kwa nani? Hiyo roho itaenda kwa nani? There is life after this life. There is life after this life. What are you doing with the life that the Lord has given unto you?
Nataka nimuone Yesu, nataka nimuone. Oh,
Nimuone,
nataka nimuone Yesu, nataka nimuone. Shelelelelele, shelelelelele, shelelelelele.
nimuone,
Katika huduma yangu nataka nimuone. Oh, oh, oh. Nitembee na wewe Yesu, nataka nikuone. Lililililili, lililililili, lililililili.
nimuone Yesu, nimuone,
Nitembee na wewe Roho, nataka nikuone. La ba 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 ba. Oh, oh.
nimuone,
Nitoshe kwa fimbo yako, nataka nikuone Yesu. Lililililili.
Yesu, nataka nimuone,
Oh. Kwa nguvu za msalaba nataka nimuone Yesu.
nataka nimuone Yesu, nataka nimuone,
Lililililili. Kwa nguvu za msalaba nataka nikuone Yesu.
nataka nimuone Yesu,
Lililililili. Lililililili. Lililililili.
nimuone,
Kwa nguvu za ufufuo nataka nimuone.
nataka nimuone Yesu,
Shililililili. Shililililili. Shililililili.
nimuone,
Nitembee na wewe Yesu, nataka nikuone.
nataka nimuone Yesu, nataka nimuone,
La baba baba. Lilililili. Nataka nimuone Yesu, nataka nimuone.
nataka nimuone Yesu,
Oh, nikuone, nikuone.
nimuone,
Nataka nimuone Yesu, nataka nimuone.
nataka
Naongoza kanisa ikatubu kwa Bwana. Naongoza kanisa mahali ulipo, mahali ulipo, naongoza kanisa. Tumrudie Mungu, tumrudie Mungu. Wewe ndiye unajua mapito ya maisha yako. Umwambie Bwana nihurumie, Bwana nisamee, nimekutenda dhambi. Bwana nisamee, nimekutenda dhambi. Bwana nisamee, narudi kwako leo, narudi kwako leo, narudi kwako leo. E Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie, E Bwana unirehemu, e Bwana unirehemu, e Bwana unirehemu, e Bwana unirehemu, Bwana unirehemu, nihurumie leo, nihurumie leo, nihurumie leo. Nimechezea wokovu, sikufaidi, sikuweza kutia sikuweza kuweka dhamana ya wokovu wangu. Nimechezea wokovu, nimechezea wokovu. I've not been a straightforward man, a straightforward lady. Bwana Mungu wa majeshi, nirehemu leo, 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 nirehemu leo. Baba, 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 baba. Bwana nisamehe leo, Bwana nisamehe leo, Bwana nisamehe leo, Bwana Yesu ni leo. Nisamehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Ninaita watu kwa madhabahu. Uko katikati yetu na unasema ya kwamba macho yote yamefungwa. Pasa, mimi ni mmoja wa wale ambao nimechezea wokovu, sijatembea vizuri, macho yote yamefungwa. Nataka nipeane nafasi kwa mtu wa aina hiyo arudi kwa njia za Bwana, amendi njia zake na Bwana. While all the eyes are closed before the presence of God. Mimi siulizi ulisema nini, siulizi ni nani uliyetukana, siulizi ni nini uliofanya. Hiyo sio kazi yangu, hiyo ni kazi ya Mungu. Haja yangu ni niwe a change agent, niwaeleze watu kweli ili nikawasaidie kabla baragumu kupigwa, kabla ya siku ya kiyama, niwaeleze watu ukweli na uwajue, na ule ukweli waufanyie kazi. Nasema kwamba I feel I need God afresh. I feel I need to start with God afresh. Nahisi sijakuwa mwaminifu kwa Mungu. Nahisi nimechezea wokovu. Come, come, come. You never know kwa nini Mungu ananipa ujumbe wa aina hii masaa na kipindi kama hiki. Songea mbele, macho yote yamefungwa. Ni mtoto, ni kijana, ni mama, ni baba. Songea mbele, songea mbele, songea mbele. Mbingu si yangu na mimi siokoi. Mimi ni speaker tu ya sauti ya Mungu. Amend your ways with God. Tengeneza njia zako na Mungu. Tengeneza njia zako na Mungu. Watu walienda kiwango cha kupoteza maisha yao, wakasema sitamkosea Mungu. Nabothi akauliwa, lakini akatii sauti ya baba zake waliolala, maana walikuwa wamesema shamba la urithi isiuzwe. Yusufu akatiwa korokoroni, akaambiwa kwamba alikuwa anataka kushika yule mama. Mama akapiga nduru, ndio kijana amepotea na shati yake ni hii, akawekelewa. Hao ndio watu tutakaa katika korido moja na wao mbinguni. Hao ndio watu tutakao kaa na wao mbinguni. Naona itakuwa ngumu. Naona itakuwa ngumu, not unless mtu abadilishe njia zake siku ya leo. Kuna mtu mwingine hapo? Kama unakuja njoo. If you are coming, come. Kusema nimeokoka siku hizi imekuwa ni fashion. Bwana Yesu asifiwe, imekuwa fashion kwa watu wengi. Ifanye isiwe fashion, iwe halisi kwa maisha yako. Songeeni karibu, niombe na nyinyi. Yesu alipoletewa yule mwanamke aliyefumaniwa kwa kitendo, alimwambia hivi, uende na usifanye dhambi tena. Na waunganisha na Mungu muumba wa mbingu na nchi mchana wa leo. Rudia.
Hii maombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakupenda mchana huu wa leo. Nimekubali mimi ni mwenye dhambi na nimeamua nikupe maisha yangu. Uniokoe, futa jina langu kwa kitabu cha mauti na hukumu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Leo hii Yesu, njoo ukaniokoe na uniongoze. Roho wa Bwana nijae, unitie nguvu za kuishia utakatifu. Na wewe shetani, sikutaki, ondoka kwangu, ondoka kwangu. Kuanzia sasa nimeokoka upya. Kwa jina la Yesu ninaomba. Baba, ninaombea wapendwa hawa, furaha iliyo nje mbinguni, mmoja akipeana maisha yake kwa Kristo. Naomba ni kwa sababu ya huyu ndugu na huyu dada, kawasamee dhambi zao. Futa majina yao kwa kitabu cha hukumu leo, andika majina yao kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa wawe viumbe vipya ndani yako.
Pokea upya wa maisha. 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 Hauko tena chini ya laana. Hauko tena chini ya laana. Pokea upya wa maisha. Pokea upya wa maisha. Ufalme wa kale ninauvunja ndani yako, na leo hii nazalisha ufalme mpya unaotokana na Yesu Kristo
mwana wa Mungu aliye hai.
Hauko chini ya laana tena. Whatever was a curse, I remove it in the name of the Lord. Pokea upya wa maisha. Ukiamuka, uamuke mtu mpya. Uamuke mtu mpya. Uamuke mtu mpya. Upya wa maisha. Upya wa maisha. Pokea, pokea Roho wa Bwana. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho wa Bwana. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho wa Bwana. Mbinguni kuna furaha. Mbinguni kuna furaha. Baba, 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 baba. Receive the power of God. Pokea Roho wa Bwana. Upya wa maisha. Roho Mtakatifu. Huo unashindwa kwa maana hauna msaidizi. Roho Mtakatifu wa Bwana. Leo hii nakuletea Roho Mtakatifu wa Bwana, msaidizi wa watakatifu, anayesaidia waliookoka. Receive the Spirit of God. Receive the Spirit of God. Pokeeni Roho wa Bwana. Pokeeni upya wa maisha ya wokovu. Pokeeni Roho wa Bwana. Pokeeni Roho wa Bwana. Pokeeni Roho wa Bwana. Holy Spirit of God. Holy Spirit of God. Receive the power. Receive the Holy Spirit of God. In the name of the Lord. Pokeeni upya. Pokeeni upya wa maisha. Pokea Roho wa Bwana. Pokea Roho wa Bwana. Pokea Roho wa Bwana. Wamama wawe ndani ya moto. Wamama wainuke na moto, kwa maana kuna Roho wa Bwana amewajaza upya. Wa vijana na wamama, wa baba wainuke na moto, kwa maana kuna Roho wa Bwana amewajaza. Pokeeni Roho wa Bwana. Receive the Holy Spirit of God. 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 Pokea Roho wa Bwana. Pokea Roho wa Bwana. Pokea Roho wa Bwana. Pokea Roho wa Bwana. Holy Spirit of God. Holy Spirit of God. Holy Spirit of God. Pokea Roho wa Bwana. Pokea Roho wa Kristo. Pokea Roho wa Bwana. Pokea Roho wa Kristo.
Pokea Roho wa Bwana. Receive the Holy Spirit of God. Kitakachokuwezesha kumuishia Mungu na kumpendeza ndiye Roho wake. Pokea Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana asaliwe ndani yako. Receive
the Holy Spirit of God. Mtazamaji wangu, hakuna kitu kizuri kutembea na Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na uhakika ya uhusiano wako na Mungu. Kabla hata hujaombewa na huyo pasa wako, na saili iwe imeanza na wewe. Steadfast refusal ya kumisuse kile Mungu alikupatia siku ya wokovu. Ni sawa kuokoka leo ukapitikiwa ukaanguka ukaombewa toba tena, but until when? Kanisa limejengwa juu ya mwamba kuashiria kile kinachosaliwa na roho ya kanisa, roho ya Kristo Yesu, kinastahili kuwa ni cha kudumu na kiwe imara. Yafananishwa kuwa imara kama kupandwa juu ya mwamba. Sasa huu wokovu wa leo, kesho umeanguka. Leo umeokoka, kesho umeanguka. Nani aliyekuokoa? Maana aliyetuokoa anasema nitajenga kanisa juu ya mwamba. Na kuombea leo uchangue kukaa vizuri na Kristo. Wokovu wako ujengwe juu ya mwamba. Wokovu wako ujengwe juu ya mwamba. Tutahubiriana na hii itaisha. Tutaenda kipindi kingine cha kupeana hesabu. Msikilizaji wangu, usikubali kuwa mshirika kwa kanisa ambayo haikemei dhambi.
Ondoka kwa hilo kaburi, maana hiyo ni kaburi. Wapelekwa kaburini. Taka uwe mahali ukikosea unaambiwa. Hiyo ni kanisa nzuri. Uendelee kufuatilia vipindi vyetu hapa kanisani. Uendelee kuwa rafiki yangu ninapomtumikia Mungu hapa Mariakani. Uendelee kubarikiwa na vipindi vyetu. Nataka niangane na wewe kwa kukupatia nafasi ya kumrudia Mungu. Kama unasikia uhusiano wako na Mungu uko shaking, fuatia maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, ninakupa maisha yangu, uniokoe. Mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na mahangaiko. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima, tena uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka. Yesu ni Bwana. Roho Mtakatifu wa Bwana unayewezesha mtu anayeokoka kuishia Mungu, unijaze niishie utakatifu. Katika jina la Yesu nimeokoka na nimeamini.
Ubarikiwe sana na Bwana, na kwa kuchagua kulinda urithi wa Mungu ndani yako, mambo yako yakashughulikiwe na huyo Mungu. Mungu akapigane vita vyako, Mungu akakusaidie na Mungu akakubariki, ukaone upya wa maisha kuanzia siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Hadi wakati mwingine, siku na masaa kama haya leo, naangana na wewe nikisema, linda urithi wako, guard your inheritance in Jesus' mighty name. Bye bye. See you next time. Amen and shalom.